Bwana, 2022 kuna stori mbalimbali ambazo tumesikia na tumejionea kwa macho yetu kabisa. Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz kweli kabisa walikuwa ni wapenzi, na inasemekana kwamba Aaliyah alipata ujauzito kutoka kwa Diamond Platnumz, na tumejionea video mbalimbali kipindi kile ambacho Aaliyah mara kwa mara alikuwa anashinda nyumbani kwa kina Diamond Platnumz pale anashinda na vitu kama hivyo, na tuliona zile video ambazo Aaliyah yupo katika ujauzito, alikuwa anavaa dera mara kwa mara na tumbo lake lilikuwa kubwa na vitu kama hivyo, na mara nyingi sana kipindi kile alikuwa anashinda na kulala nyumbani kwa kina Diamond Platnumz. Kipindi kile Aaliyah alikuwa ametengeneza urafiki mkubwa sana kati yake yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza, mimba ile ambayo tulikuwa tunaiona kipindi kile imepotelea wapi? Kuanzia 2022 pale hadi 2023 mwanzoni, Aaliyah alikuwa anaonekana ni mjamzito kabisa na vitu kama hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, ilivyoingia 2023 Aaliyah akapotea kabisa, na ikasemekana kwamba ameenda Arusha kule nyumbani kwao na amehamia kule Arusha na vitu kama hivyo, na huku kazi Wasafi akaachana nayo kabisa. Sasa inasemekana kwamba Aaliyah asingeweza kwenda Arusha hivi hivi kwa sababu huku Dar es Salaam ndipo ambapo kazi zake nyingi zipo na ana connection nyingi sana hapa Dar es Salaam, hivyo asingeweza sasa kwenda Arusha kukaa bila kazi yoyote. Sasa hapa kuna siri nzito sana ambayo imefichuka siku ya leo. Inasemekana kwamba Aaliyah alipata ujauzito na Diamond Platnumz na baada ya hapo akarudi Arusha akajifungua na akamlea mtoto wake zaidi ya mwaka mmoja. Mtoto wake sasa hivi amekua na Aaliyah amerudi sasa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na kazi za hapa na pale. Hivyo kitendo cha Aaliyah kwenda Arusha ilikuwa ni yeye kwenda kumlea mtoto wake vizuri na kufanya issue nzima za ufyele na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa na hilo jambo limegundulika leo baada ya video moja ambayo Aaliyah amepost kupitia akaunti yake ya Instagram. Ukitazama kwa makini kabisa hii video utajua kabisa kwamba Aaliyah ni kama amejifungua, kwa sababu sifa ya mwanamke ambaye amejifungua huku juu kuna muonekano wake unabadilika na kuwa ametanuka hivi, amenenepa na vitu kama hivyo, na ndilo jambo ambalo limegundulika kutoka kwa Aaliyah kwamba sasa hivi ni kweli amejifungua na mtoto huyu moja kwa moja ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa swali ni hili hapa kwamba inakuwaje na kwa nini haswa Diamond Platnumz ameamua kumficha mtoto wake asionekane kabisa, kwa sababu ni zaidi ya mwaka mmoja sasa, kuanzia mwaka jana 2023 Diamond Platnumz na Aaliyah wameamua kumficha mtoto huyu, kwa sababu inakuwaje Aaliyah ghafla tu kuondoka Dar es Salaam na kwenda Arusha kuishi zaidi ya mwaka mmoja, na baada ya hapo amerudi tena Dar es Salaam baada ya mwaka mmoja. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi sana wanahisi kwamba kweli Diamond Platnumz na Aaliyah wana mtoto, lakini mtoto huyu wameamua kumweka siri. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana siku ya leo, na watu wengi wanasema Aaliyah na mtoto, ana mtoto na vitu kama hivyo. Unajua hadi leo hii ukiingia kwenye comments mbalimbali za Aaliyah za Instagram utagundua kwamba watu wengi wanasema Aaliyah, mtoto wako yuko wapi? Mbona umeamua kutuficha na vitu kama hivyo. Na kipindi kile Aaliyah alikuwa hayupo katika mahusiano na mtu mwingine yoyote zaidi ya Diamond Platnumz. Pengine huyu atakuwa ni mtoto wa 4 wa Diamond Platnumz kama sikosei, kama sio wa 5 basi atakuwa ni mtoto wa 4 wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz kwa nini wamemficha mtoto wao na wana malengo gani haswa. Hizi ni story na comments mbalimbali ambazo zimepatikana kupitia Instagram. Watu wengi sana wanahisi labda pengine Diamond Platnumz na Aaliyah wameamua kutuficha mtoto wao huyo ambaye mpaka sasa hivi hatujajua ni nani, jinsia gani, ana jina gani na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini, andika comment yako, unahisi ni kweli wawili hawa wanaweza kutuficha mtoto wao zaidi ya mwaka mmoja bila sisi kujua lolote. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante sana.